Nitasema.
Nitasema ndio.
Yes, Lord.
Ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio.
Yes, Lord. Nitasema ndio. Nitasema ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema.
Nitasema ndio.
Ndio Bwana.
Nitasema
Ndio Bwana.
ndio.
Ndio Bwana, nitasema ndio.
Ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo mimi Cuthbert,
Ee Bwana Yesu, mchana wa leo mimi Edelina nitasema ndio kwa kila uliloagiza, nitasema ndio.
nitasema ndio kwa kila unaoliagiza, nitasema ndio. Hata saa hii roho yangu, nafsi yangu, moyo wangu na akili yangu inasema ndio, inasema ndio.
Hata saa hii roho yangu, nafsi yangu, moyo wangu na akili yangu inasema ndio, inasema ndio.
Nitakubali yote ambayo Bwana Yesu leo utaachilia ndani ya maisha yangu.
Kubali yote ambayo Bwana Yesu leo utaachilia ndani ya maisha yangu, nami ninaamini kupitia huyu mtumwa wako liko jambo ambalo litaleta alama katika maisha yangu.
Nami ninaamini kupitia huu mtumwa wako lipo jambo ambalo litaweka alama katika maisha yangu. Kuanzia saa hii kuna jambo jipya, kuna jambo jipya linakwenda kuumbika juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu.
Kuanzia saa hii jambo jipya kwenda kuumbika juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu.
Kupitia mimi ninakwenda kubadilisha historia ya maisha yangu, historia ya ndugu zangu, historia ya jamii yangu, historia ya nchi yangu, historia ya mtaa napoishi.
Kupitia mimi kwenda kubadilisha historia ya maisha yangu, historia ya ndugu zangu, historia ya jamii yangu, historia ya nchi yangu, historia ya mtaa.
Amen.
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 Amen. Ngoja nikwambie.
Amen.
Ngoja nikwambie.
Amina.
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa sahi.
Amen.
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa sahi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna jambo linakwenda kuumbika baada ya muda si mrefu, kwa sababu sina muda mrefu kukaa hapa madhabahuni.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinachotakiwa ufanye wewe, hakikisha isikupite pointi hata moja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Make sure wewe unakuwa connected na roho yangu.
Amen.
Narudia, ili twende sambamba, hakikisha roho yako na roho yangu inakuwa connected.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilipokuwa nikitengeneza hili somo jana, Bwana naamka asubuhi ananipa maneno ya kuongezea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashangaa apostle hapo anaongea kwa habari ya kufanya connection roho ya baba na roho ya hapa madhabahu hii. Haleluya.
Amen.
Hayo mambo mtumishi anaandika ndio haya ambayo nimeandika hapa. Unaona nimeandika kabisa. Kwa nini tuwe connected?
Amen.
Wakati nimshangaa Mungu wa ajabu kwa sababu haya nimeandika asubuhi, leo apostle anayatamka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nimekuonyesha ni kwa nini tuwe connected. Kwa sababu Bwana anataka kuumba jambo jipya kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu chako somo lako utaandika rudi kwenye asili yako. Kama unaandika leo nakufundisha, sihubiri. Haleluya. Bwana amegeuza. Amina.
Amen.
Bwana amefanyaje?
Amegeuza.
Andika rudi kwenye asili yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu awe yeyote, awe mwanamke, awe mwanaume, awe mtoto, awe mtu mzima, ni lazima awe na asili yake.
Amen.
Narudia, mtu awe yote, anavaa suruali, anavaa gauni, anavaa sketi, anavaa pensi, ni lazima awe na asili yake.
Amen.
Narudia, just be connected.
Mtu aliye yoyote, wa kike, wa kiume, mrefu, mfupi, mtoto, mtu mzima, ni lazima awe na asili yake. Palipo na asili ya mtu ndipo pana nguvu ya mtu, na penye nguvu ya mtu ndipo pana mafanikio ya mtu. Halo, halo, narudia, palipo na asili ya mtu ndipo penye nguvu yake, na palipo na nguvu yake ya mtu ndipo palipo na mafanikio yake. Haleluya.
Amen.
Apostle, mama ni huyu. Mama yuko wapi? Mama au mke? Bado? Baba? Baba yule pale? Baba mzazi eh? Huyu apostle ni ndugu yangu katika roho. Haleluya. Tukija katika habari ya mwilini, apostle ana asili yake. Asili yake ni baba yake. Palipo na baba yake ndipo ipo nguvu yake. Nani ameelewa? Nani ameelewa? Watu wote hapa mna ubini wa baba zenu. Palipo baba zenu ndipo penye asili yenu. Palipo na asili yenu ndipo penye nguvu yenu. Haleluya. Kwa hiyo mtu awaye yote lazima ajue asili yake ni nini. Asipojua asili yake ni nini, huyo mtu hawezi kuwa na nguvu, na asipokuwa na nguvu, huyo mtu hawezi kupata mafanikio. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yeremia 1:5 mpaka 10. Tunaanza hapa. Yeremia sura ya kwanza mstari, sura ya kwanza anza 5, mstari, sura ile ya kwanza anza mstari wa 5 mpaka wa 10. Nataka nifundishe, nataka roho hii ya kuhubiri isinijie, nataka nifundishe watu waelewe.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 10 unasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Yeremia sura ya kwanza Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Na kabla hujatoka tumboni
na kabla hujatoka kwenye tumbo Nalikutakasa.
nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Tulia kwanza mama. Rudia tena mstari huo.
Kabla sijakuumba
Kabla sijakuumba katika tumbo Nalikujua, na kabla hujatoka tumboni Nalikutakasa.
katika tumbo nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii
Nimekuweka kuwa nabii Wa mataifa.
wa mataifa.
Sikia, huyu mwanadamu anaambiwa na Mungu, yaani kabla hujawa mimba katika tumbo la mama yako, mimi nilishakujua. Haleluya. Na kabla haujazaliwa, baada ya kukujua, kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako, mimi nilishakutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe ulio hapo uliokaa, asili yako ni ya uungu. Haleluya. Mahali ulipowekwa mtaani mwako unakoishi, Mungu amekuweka kuwa kama nabii. Haleluya. Lazima ujiulize nabii ni nani? Nabii ni mtu atoaye suluhisho kwa wengine. Haleluya. Nabii ni mtu ambaye anatoa, anakuwa suluhu kwa watu wengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali penye shida, nabii anasimama, anaondoa shida. Haleluya.
Amen.
Mahali ambapo kuna uchawi mtaani, maovu katika mtaa ambao una uchawi, kama nabii unasimama unasimamisha uchawi. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yaani nabii ukiona vitu vinaenda ovyo ovyo magaranti, unasimama unatoa direction.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nabii anakaa mtaani anatalika chips na wauni. Nabii alikuwa na mganga kenyewe anakimbia. Anasema yule mzee hatari na majini. Nabii anakimbia mchawi. Sikia leo unavishwa uwezo na kwenda kukimbiza majini mtaani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ninakwambia kuna upako wa kwenda kukimbiza wachawi mtaani mwako.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kuanzia sasa hii kuna roho naimeza ya kukimbiza majini, ya kuondoa wachawi, vibwengo nyamkela. Leo kwa heri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Just be connected.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Waifu anajua, waifu anajua. Anajua siogopangi wachawi.
Amen.
Siogopi minyamkela.
Amen.
Sema amina. Yaani wewe ukiona wachawi anakuja, mimi nikiona wachawi ni aduna kisera mwanangu. Mimi siogopi mchawi wala lolote. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Siogopi Maimuna, siogopi Sharifu wala kiwengo aina yoyote nini. Ndani yangu kuna moto unaowaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naanza somo kamili, kitabu cha Mwanzo 1:26.
Amen.
Sambamba na msomaji.
Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26 anasemaje?
Inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano, kwa mfano wetu, kwa sura yetu, Wakatawala samaki wa bahari.
Mungu akasema, na tumfanye mtu cha kwanza mfano, pili sura. Tulia mama hapo hapo. Jehova anasema na tumfanye Apostle Kimonji kwa mfano wetu na kwa sura
yetu.
Umejiuliza mfano nini na sura ni nini? Nilitoa siku ya mfano hapo. Mfano maana yake kuwa sawa sawa. Na sura maana yake muonekano. Haleluya.
Amen.
Wakati Apostle Simonji ana sura na mfano wa Mungu, na mtoto pia ana sura na mfano wa Mungu, sema amina. Cuthbert ana sura na mfano wa Mungu, dada ana sura na mfano wa Mungu, sema amina. Haleluya.
Amen.
Lakini leo utakwenda kujipembua hapa, kwa hiyo una sura na mfano wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mke wangu sura yake na mfano wake ni wa Mungu, lakini jamaa hapa pia sura yake na mfano wake ni ya Mungu.
Amen.
Eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Neno hili Mungu mwenyewe Jehova anathibitisha huyu mtoto mdogo, yule mama pale amefanywa kwa sura na mfano wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani Mungu anathibitishia mtu awaye yote, nimemfanya kwa mfano wangu na kwa sura yangu. Ndio maana nikasema pale kwenye asili ya mtu ndipo ulipoona nini na mafanikio.
Amen.
Haleluya. Ili kuwa mfano na sura ya Mungu ndipo paliko na mafanikio yako.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Unakuja huku duniani, alafu chini anasemaje mtumishi akafanyaje?
Wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama.
Anasema wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani Kuna jamaa wameumbwa hapa duniani wapo hapa ambao watakiwa washughulikie kazi yao kwa kuwa wameambiwa wakatawala samaki wa baharini, wanataka wanatawala majini wanafuga ndani. Haleluya.
Amen.
Yaani kaambiwa watawale samaki baharini, unajua majini ya baharini ni samaki anayafuga. Ndege wa angani anakamata buni la njiwa anafuga. Leo hii tunakwenda kuwafurusha. Haleluya. Kuwafurusha mchana kweupe. Utaona adui zako anakimbia mbele za macho yako. Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Huu wakati wana wa Mungu wanaojua neno wakati wao kutawala.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sio watu wa majini kutawala. Sio waganga kutawala. Sio wachawi kutawala. Bali aliye na roho wa Mungu ndio mtawalaji saa hii. Sema amina.
Amen. Woo.
Amina.
Mganga kienyeji na mashuka shuka yake yale anatawala. Hapo walipokuwa wana akili na wajinga. Majitu wanakwenda kuongea kienyeji, anaambiwa eti akanunue mayai visa, yai visa anakununua shilingi buku. Buku sijui wakati mayai safi ambao unaweza kutengeneza kukatia afya unauza 500 500, una akili una
Amina. Amen.
Si unanielewa wewe?
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Yaani ganga la kienyeji linakwambia kanunue mayai na wewe unakwenda pale, sio wewe wale. Mabichwa makubwa kiki pale dukani. Nataka mayai visa matatu, shilingi ngapi? 3,000, mayai matatu 3,000 kila moja buku. Visa mayai. Wakati mayai safi ya posto unapata kwa 500, unatengeneza na chipsi, unaweka mwenzangu hivi. Moto chini, sema amina.
Amina, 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 amina. Amen.
Ngoja nikwambie.
Ehe.
Shetani hana adabu.
Amen.
Shetani hana nini?
Adabu.
Yaani anatumikisha watu.
Kabisa.
Tunaweza tukaamua tu hapa sasa hivi mimi na posto tukatoka chukua kreti tatu za bia za nani za soda tukaweka hapa.
Amen.
Tukatwanga zikabakia. Amina.
Amen.
Hatuzatumii zaidi ya 40,000. Lakini kundini kwa kunywa pombe hapa tunatumia zaidi ya 200,000. Yaani jua shetani hana akili.
Amen.
Anakupea kwenye sigara anakuambia ufurahi sigara nionye kwa afya. Anakualika sio ufurahie sigara nionye kwa afya yako.
Afya yako.
Na jitu linakwenda litafuta sigara. Unajua kwamba shetani hana adabu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo wana Mungu tumeweka kuzivunja kazi za ibilisi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie. Mwanadamu wewe umetukuzwa sana na Mungu kuliko kiumbe kingine chochote.
Amen.
Narudia, umetukuzwa sana na Mungu kuliko kiumbe kingine chochote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ngoja nikwambie. Swali la kujiuliza ni hili. Mfano na sura ya nani? Wewe ukijiangalia kweli umefanana na Mungu? Swali kidogo. Kama sijaendelea. Wewe nijibu tu, usiogope. Haleluya. Njoo, njoo mke wangu. Njoo. Njoo. Njoo binti yangu, njoo. Njoo, njoo mwanangu, njoo. Njoo binti. Njoo. Njoo basi mama, mbona hivi? Wapozi debe.
Sio kijana. Sio, kila siku kwa mifano. Umeona huyu jamaa? Ana sura na mfano wa Mungu.
Amen.
Unaona binti hapo?
Amen.
Ana sura na mfano wa Mungu.
Amen.
Umeona mshikaji wangu huyu?
Amen.
Mwanangu mwenyewe ana sura na mfano wa Mungu.
Amen.
Umewahi kujiuliza kuna maalbino pia? Amina. Ana sura na mfano wa nani?
Wa Mungu.
Kuna mwingine mijambazi, kichwa kikubwa kuliko changu. Ana sura na mfano wa nani?
Wa Mungu.
Amina.
Amen.
Kuna viwete wao wanatembea. Ana sura na mfano wa nani?
Wa Mungu.
Umewahi kujiuliza Mungu ndio yupo kama hao? Kakaeni hapa. Hapa niko. Swali dogo. Kwa sababu nauliza maswali. Tuko darasani leo nafundisha sisi hubiri.
Amen.
Umewahi kujiuliza kwamba Mungu anafanana jamaa na anapiga akijua anasabika mfuko fanana Mungu. Amina. Hapo anasabika na jamaa atembea kama apostle kimoja na miguu yote miwili afu ana taba. Haleluya. Mimi na kipara, apostle ana nywele. Lakini mimi nafanana Mungu, jamaa fanana Mungu. Umejiuliza wewe kwamba kweli tunafanana Mungu, si ndio sura hii na mfano huu? Eh? Mshakujiuliza? Jamani mnijibu tuende darasani. Eh?
Amen.
Ni kweli?